Akizungumza katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema maadhimisho hayo ni ishara ya maendeleo ya kiutendaji katika serikali, hali ambayo imechangia kukua kwa sekta mbalimbali serikalini kwa kuwepo kwa haki ya usawa wa kijinsia katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Na lengo hasa la maadhimisho ya siku hii jamani, ni katika kutathmini juhudi mbalimbali ambazo zinachukuliwa na serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, lakini sambamba na wadau katika kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi kwa ujumla katika kufikia maendeleo endelevu.
Akitoa salamu za mkoa, Katibu Tawala Mkoa wa Kusini Unguja, Radhia Rashid Harub, amesema mkoa huo kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama umeimarisha amani iliyopo nchini ili shughuli za kijamii ziende kwa haki na usalama.
Katika kuunga mkono maadhimisho haya na tuko pamoja kwa shughuli hii, lakini na mengine yote ambayo mtakuwa tayari kuyatekeleza ndani ya mkoa wetu.
Mkurugenzi Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Siti Abasiali, amesema wizara hiyo inahakikisha inamlinda mtoto dhidi ya vitendo vya udhalilishaji na kumwezesha kielimu na kusaidia wajasiriamali wanawake.
Lakini waratibu wetu wote wa Unguja tuliwapa mafunzo ya kutosha juu ya masuala mazima ya haki za wanawake, masuala mazima ya wanawake na uongozi, lakini masuala mazima ya udhalilishaji, ili waweze kutusaidia katika maeneo yao.
Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa 3, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni wekeza kwa mwanamke kwa maendeleo endelevu. Ni Juma Mbaru, ZBC.